Tumemaliza. Leo ilikuwa maybe ni kwenda kufili uwanja, na nafikiri kiwanja kila mtu anakijua, vijana wangu wanakijua wote. So ni ile kidogo tu maybe kwenda kupata ile final touch ya uwanja na kuweza kujipanga kwa mchezo wa kesho.
Kocha, mchezo uliopita dhidi ya Simba mlipata draw mkiwa nyumbani. Kiufundi mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu. Jaribu kuangalia Simba ni timu nzuri. Na naweza sema kuwa ni mipango. Kwa upande wetu sisi najua tumejipanga, tunajua ni timu nzuri. Mchezo uliopita nyumbani tulipata sare ya kutokufunga goli 1-1. Tumekuja hapa tukijua tunacheza timu gani, na anajua Simba ni timu katika, ukiangalia katika ligi ile front line yao attacking na midfield wako vizuri. So ni vijana wangu kuweza kutekeleza yale ambayo tumeyafanya katika mazoezi na kuweza kujipanga, maana kuangalia kuwa tunakuja kupigana, tujakuja kusema kuwa tunakuja kuacha hapa. Tunakuja kupigana. Tumekuwa na rekodi mbaya kwa michezo miwili mitatu ya nyuma. Naweza sema kuwa tumefanyia kazi sisi kama benchi la ufundi. Tumejaribu kukaa vikao vingi na wachezaji, tumekaa, tumeongea, tumeweza kuona kuwa wapi tumekwenda wrong na wapi wamekwenda wrong, na nafikiri vikao vimekuwa positive, na ukiangalia vijana pia wameonyesha kuwa yale yote yamefanyika nyuma hapo, watu waje kwa uwanja waweze kuona kuwa timu imebadilika, na naweza sema kuwa kulingana vile siku mbili tatu baada ya break international iliwapa kidogo ya hofu baada ya mchezo wetu na Prison, iliwapa off ya siku kama mbili tatu, wamerudi, tumefanyia kazi, tumeongea na naona vijana wenyewe kama wataweza kubeba kile ambao tumekuwa kifanya kwa mazoezi kwa hizi siku mbili tatu, sina uoga wowote wa kuweza kutoka na matokeo ama kupata point. So ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kuona kuwa vijana wanatoka ndani ya uwanja salama salimini.
Okay. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Habari sasa.
Salama.
Kocha, umekiri kuwa Simba Sport Club ni bora kwenye maeneo yao mawili ya uwanja. Pengine kuelekea mchezo wako wa kesho dhidi ya Simba Sport Club, pengine mabadiliko ya kimbinu zaidi ili kuhakikisha mnapata walau alama moja au tatu zote.
Sawa. Sasa hii ukijaribu kuangalia Simba kuna kitu hapo wanajaribu kutengeza, na nilisema hapo nyuma awali kuwa kuna kitu wanakitengeza, na nafikiri imefika situation pale unaangalia wamekuwa bora. So mimi kama mwalimu na najua na mbinu zangu za kuweza kuwadhibiti pia. So vijana wangu najua kutokufanya makosa, maybe wajaribu wacheze bila makosa yote, najua mchezo utakuwa mzuri na nafikiri mashabiki watoka uwanjani wanakuwa wanafurahia. So mimi niseme tu vijana wangu kama wanaweza kucheza kama timu, tuwatake kama timu, tudefend kama timu, sina uoga. Maanake mimi always nimekuwa na timu yangu, sijawahi sema kuwa tunacheza na striker mmoja. Mimi nakwenda ku attack. The best way of defending is by attacking. You attack more, unasukuma timu opponent, mpinzani anarudi kwao. So mimi nita attack na nina mbinu ambapo najua once nita attack watarudi nyuma. Once wakija kwangu tu defend kama timu. So mimi sina uoga wote, na kulingana na wachezaji wangu nishawapanga wako vizuri na kuweza kuona kuwa wanapata matokeo. Hatujakuja kutembea huku, tumekuja kutafuta pointi moja, ikipatikana tatu sawa. So tumekuja kutafuta hizo pointi, maanake ligi ukiangalia jedwali pia liko vizuri. So ni sisi na vijana wangu tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri katika huu mchezo wa kesho.
Swali jingine kwa mwalimu. Kocha azungumza na mashabiki wa Pamba walike uwanjani.
Nimekuwa always nikiwaambiaga mashabiki wangu wa Mwanza ama timu yetu ya Pamba, nimekuwa nikiwaambia wasikae mbali na timu yao. Wale walio Dar es Salaam, waliopo Dar es Salaam waje kwa wingi. Namba itakuwa kidogo najua, waje kwa wingi waweze kusupport timu yao, na always wasiniwachie timu mwenyewe, waje karibu, manake tukishikana pamoja najua timu itakuwa vizuri. So mimi nawaambieni tu bado mashabiki wangu kuwa tuombeni timu yetu, na najua mambo yatakuwa mazuri. Ligi imekuwa tough na ukiangalia bado tunasukuma, Na wasife moyo, maanake always mwalimu akiingia kwa timu day one, nimeingia nikaweka timu yangu kuwa ni timu ya kupambana na kila mtu ameona. So kile kimetokea hapa nyuma, nafikiri pointi zile tumekuwa maybe zikipotea, na tumekaa chini na vijana na tunawahakikishia kuwa tunakuja kivyengine nafikiri saizi. Na so wazidi kuombea timu yao na mafanikio ya timu ni kwa ujumla, mafanikio ya timu itakuwa mafanikio pia kwa upande wao. Asante.
Shukran sana mwalimu. Naam, huyo alikuwa ni
Jiandaa na mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga kutekeleza kile tulichofundishwa na benchi la ufundi. Kwa hiyo naamini mpaka kesho mechi itakuwa vizuri.
Yuna. Mchezo uliopita mlitoka sare kwa 1-1. Mchezo huu sasa kimbinu utakuwa vipi? Kipindi kile mlikuwa nyumbani na kesho mko ugenini.
Mechi iliyopita imepita, kwa hiyo tunaangalia mechi ya kesho tena. Kwa hiyo kesho tena mbinu zingine zitatumika. Kwa hiyo hatuwezi kusema yaliyopita, yaliyopita yameshapita. Kwa hiyo tunaangalia mechi yetu ya kesho.
Nakaribisha maswali.
Kipa, mnaenda kukutana na Simba ambao ukiangalia wana wastani mzuri sana wa kufunga kwenye mechi zao. Of course kama nne zilizopita wamescore mabao 10, wastani wa angalau mabao 2 kwa kila mechi. Wewe kama kiongozi katika safu ya ulinzi, unahisi ni tahadhari gani mnapaswa kuchukua mnapo approach game ya kesho?
Wenyewe wanasema unapokwenda vitani unaenda kufia vitani. Yaani mwanajeshi yoyote anayekwenda vitani lazima afie vitani. Kwa hiyo wanavyojipanga wao kutushambulia sisi, na sisi tunajipanga kuwashambulia wao. Kwa hiyo ni mechi itakuwa nzuri. Kwa hiyo nisiseme sana kwenye kusema kwamba kwenye safu ya ulinzi ya kwetu, na wao pia wana safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo kama mbinu zetu zitakaa sawa, lolote linaweza kitokea. Kwa sababu mechi hauwezi ukasema leo kwamba kesho mechi itakuwa hivi. Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo lolote litakaloamua kwenye dakika 90, Mungu ndo anayejua.
Swali jingine?
Yona, nyinyi kama wachezaji kuna pressure kiasi gani kesho kwa Simba Sports Club au hakuna pressure yoyote?
Hakuna pressure yoyote, kwa sababu mpira niseme mpira ni mchezo wa makosa. Yoyote atakayefanya makosa anaadhibiwa. Kwa hiyo hakuna pressure mpaka muda huu. Sisi tuko vizuri. Naamini kesho tutakuwa vizuri zaidi, mechi itakuwa nzuri.
Zungumza sasa na mashabiki wa Pamba ualike uwanjani.
Okay, mashabiki wa Pamba huwa nikiwa nawaomba kwamba waje kwenye mechi zetu kutusapoti, kwa sababu hii ndio timu yao, hakuna timu nyingine ambayo ipo Mwanza. Kwa hiyo tunaomba support yao kubwa, waendelee kutusapoti mpaka pale ligi itakapotamatika.
Shukran sana. Naam, hao walikuwa ni timu ya Pamba Jiji ambao wamezungumza kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya timu ya Simba. Kumbuka ulikuwa nami Loveness Benadi kutoka bodi.